Hello watu wangu wa nguvu, Wakenya waliweza kupasa kilio chao kwenye social medias, kwenye matelevisheni na kwenye maredio wakiomba serikali iweze kuingilia kati ili waweze kumpa Jeff Mwathi haki ambayo ana deserve. Hii iliweza kupelekea Cabinet Secretary Kithure Kindiki na Inspector General Japhet pale alipoingilia kati na kuweza kuilai DCI kuweza kuingilia kati na kuhakikisha kwamba kesi ya Jeff Mwathi imeweza kusuluhishwa haraka. Hii iliweza kupelekea kitengo cha DCI kuweza kuingilia kati na walipofanya mkondo wa kwanza wa investigation waweza kukashifu ripoti iliyopeanwa hapo awali na polisi wa Kasarani na kusema kwamba Jeff Mwathi hakujiua kama ilivyoripotiwa hapo awali, ila aliweza kuuawa kinyama. Hii ikapelekea mwili wa Jeff Mwathi kuweza kufukuliwa ili kufanya some extra sample analysis kubaini kana kwamba alikuwa under any drug abuse ama kuweza kufind more evidence ya kuweza kuwashtaki wale ambao waliweza kuhusika katika kifo chake. Na pia kulingana na allegation ambazo zilikuwa zikienea hadi sasa katika social media ya kwamba Jeff Mwathi aliweza kudhulumiwa kingono na kina DJ Fatxo, kazini yake na dereva na watu ambao wengine hawajulikani kimajina. Hii ikaweza kupelekea sample za kutolewa kutoka sehemu yake ya nyuma ili kuweza kwenda kufanyiwa analysis. Na kulingana na ripoti ya DCI ni kwamba wameweza kumaliza uchunguzi na kile ambacho wanangoja ni forensic analysis ambazo zitatoka kitu within 2 weeks time, na zikiweza kutoka tunaenda kupata watu ambao waliweza kuhusika katika kifo cha Jeff Mwathi wameweza kuhukumiwa na kushtakiwa. Na kulingana na DCI kuna watu wengine 11 extra unknown people ambao wanatuhumiwa kuhusika katika kifo cha Jeff wataweza kuarestiwa na kushtakiwa pamoja na DJ Fatxo.